Raditu lakumul islama dina. Wa qala aidan subhanahu wa ta'ala, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allah ametuwafikisha tena kufika siku ya leo, siku ya Aljumaa, siku adhimu kabisa kwetu, na tuna utaratibu wa kuiweka wazi khutba yetu kabla ya khatibu kupanda kwenye mimbar. Khutba yetu ya leo itazungumzia ubora wa Uislamu. Hakuna neema kubwa, hakuna neema kubwa katika neema ambazo tumeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala kama neema ya Uislamu. Sayyidina Umar as-sahabiyu al-jalil radiyallahu ta'ala anhu alifika mahala Sayyidina Umar akawaambia watu kipindi chake, akawaambia nahnu qaumun, sisi ni watu, a'azzana Allahu bilislam, Mwenyezi Mungu ametutukuza sisi na kutufanya watukufu kwa sababu ya Uislamu. Lidhan, kwa hali hiyo basi hatuwezi kupata utukufu sehemu nyingine yoyote tofauti na Uislamu aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala. Umar anasema nahnu qaumun, sisi ni watu, a'azzana Allahu bilislam, Allah subhanahu wa ta'ala ametutia nguvu na kututukuza kupitia Uislamu. Fa in bataghaina, kama tutatafuta izzatan bighairi, utukufu sehemu nyingine tofauti na Uislamu, adhallana Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atatudhalilisha kwa kutafuta utukufu mahala ambapo ni tofauti na Uislamu. Ndugu zangu, hakuna neema kubwa baada ya neema tulionayo ya viungo vyetu. Nina macho, nina masikio, nina akili, lakini zote hizi neema ya Uislamu ni kubwa zaidi kuliko neema ya viungo tulivyo navyo. Allah subhanahu wa ta'ala anatangaza waziwazi ndani ya Qur'ani. Allah anasema waman yabtaghi, na yeyote atakayefuata ghaira lislami dina, kwa usiokuwa Uislamu akafanya yeye dini nyingine ndiyo dini, falan yuqbala minhu, hatokubaliwa mtu huyo, wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na mtu huyo akhera atakuwa ni mwenye kupata hasara. Subhanallah, subhanallah. Yaangalie maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ani Uislamu, mtu yeyote, dini ziko nyingi duniani, kuna dini nyingi mno, lakini dini ya haki na ya kweli mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni dini ya Uislamu peke yake, na hili limethibitishwa na ulimwengu wa leo. Tarehe 21 mwezi huu tulionao, kiongozi mkubwa wa dini duniani alisema yeye binafsi, na kwa maana yeye ndio kiongozi mkuu, atakayekataa huku Tanzania kanuni za kisheria zitambana. Akishasema mufti wa Tanzania, mimi wa chini sina uwezo wowote. Na nukuu maneno, kiongozi alisema yeye yuko tayari kubariki ndoa za jinsia moja.
Maneno machafu kabisa haya, na ingelikuwa pengine mimi si Muislamu mpaka saa hizi ningekwisha silimu. Allah ametupa nyenzo za akili kwa ajili ya kuyafahamu mambo. Sasa huyo bwana mkubwa ametamka maneno, kwanza yanapishana na kitabu chake, lakini yanapishana na maumbile ya wanadamu. Lakini kwa sababu watu kwenye Uislamu sisi tuna kitu muhimu sana, hatutaki mtu awe anafuata vitu bila dalili. Tunataka Waislamu wawe na uwezo, nikikosea useme hiki kinapishana na Qur'ani na Sunna. Sasa wenzetu